Umaarufu unaweza kuua kipaji chako, kumbuka hilo. Huo ni ujumbe wa star wa muziki kutokea Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize, ambaye ujumbe wake leo uliamka na tafsiri tofauti tofauti vichwani vya mashabiki na watu tofauti ambao wamekuwa wakimzunguka pia, kutokana na kutafsiri, kila mtu kutafsiri vile ambavyo yeye ameuchukulia ujumbe huu hapa. Hakuna mtu ambaye amekuja na jibu lake, lakini huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameshare na mashabiki zake kupitia Insta story yake, na limekuwa jambo kubwa sana siku ya leo. Sio jambo sana kwa upande wangu, kwa sababu kuna kingine ambacho Harmonize amekifanya kupitia Insta story yake, na kama shabiki, kama mtu ambaye unamfuatilia pia, unapaswa kukutana nacho au kufahamu nini ambacho amekifanya huko star huyu hapa wa muziki. Mara baada ya kauli ile pale, watu wakaanza kuongea maneno yao na nini, lakini pia wengine mpaka kwenda mbali kumuhusisha Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Watu hao mashabiki na watu ambao wametafsiri huo ujumbe tofauti tofauti. Harmonize amekuja na kilio kikubwa, na hichi kilio amekipeleka moja kwa moja kwa BASATA pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Harrison Mwakyembe. Kilio hiki cha Harmonize kinatokana na kukosekana kwa tuzo kibongobongo kwa muda mrefu sana. Tumezishuhudia tuzo nyingi sana ambazo wasanii wetu wanaenda kuchukua nje ya Tanzania. Mfano mzuri Sound City na tuzo zingine zingine ambazo zimekuwa zikitolewa huko nchi za wenzetu, lakini hapa kibongobongo umekuwa mpita muda mrefu sana kutokuwepo na tuzo. Harmonize ametumia Insta story yake kuandika ujumbe mrefu sana na unasomeka hivi: Trust me, kutokuwepo tuzo katika muziki inapunguza thamani ya muziki Tanzania. Maana sasa hivi tumebakia kushindania YouTube tu. Ngoma yako isipofikisha views milioni 1 siku mbili, basi hiyo ngoma sio bora. Inapelekea hata wasanii pia kutumia nguvu kubwa katika promotion, kulipia sponsor ili tupate views wengi. Hiyo inatulemaza ubongo na inaenda kuathiri vizazi na vizazi. Ndio mbaya zaidi, najua media ni ngumu kuwa na awards, ila naamini kabisa wasimamizi wa sanaa Tanzania BASATA mnaweza kuanzisha tuzo na zikawa na thamani kubwa na kuupa muziki wetu heshima. Kazi zinazofanywa na wasanii ni kubwa mno, natakiwa vizazi na vizazi vijavyo vijivunie. Tunahitaji tuzo. Mwisho wa kunukuu. Huu ulikuwa ni ujumbe wa kwanza wa Harmonize kutokea kwenye Insta story yake, akisisitiza kuhusiana na kurudi kwa tuzo ili kurudisha heshima ya muziki wetu. Harmonize ameweza kufafanua kidogo hapa. Kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana hususani kwenye YouTube huko. Sasa hivi bana, usipofikisha views milioni 1 ndani ya siku moja siku mbili, basi hiyo ngoma yako sio nzuri. Kibongobongo sasa hivi ndio kumekuwa kuna trend hiyo, watu wamekuwa wakishindanisha ngoma au uzuri wa nyimbo kutokana na trend ya pale YouTube na views pia ambazo inafikisha ndani ya siku moja au kwa muda mfupi pia. So Harmonize amekuja kutoa ya kwake ya moyoni na ni kuhusiana na tuzo, lakini hakuishia hapo. Insta story yake nyingine alipost na kuwatagi BASATA huku akiweka kombe pale tuzo maana yake, na kuendelea kuinsist kwamba yeye anachokimaanisha au anachokitaka ni kurudi kwa tuzo Tanzania ili kurudisha heshima ya muziki wetu. Tumetegemea sana views pale YouTube na vitu vingine, na hiyo inalemaza sana sanaa yetu na kuto kuijenga kwa namna moja ama nyingine, ni kwa mujibu wa Harmonize. Lakini Harmonize alienda mbele zaidi na kuandika, BASATA, tuzo zitaheshimisha zaidi uwepo wa baraza, maana baadhi ya wasanii wakisikia jina BASATA tunaogopa kabisa, kwa sababu hakuna kitu kingine kinaloweka baraza karibu na wasanii. Kupitia tuzo, BASATA itakuwa karibu na wasanii na kupitisha ajenda maalum hasa za kulinda maadili na kuzingatia ubora wa kazi kabla haijamfikia Mtanzania msikilizaji na kuijenga sanaa kwa ujumla. Tumaini letu ni BASATA pekee kupitia serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. JPM John Pombe Magufuli, baba yetu Harrison Mwakyembe, tunaomba kuwakilisha. Alimtagi pia hapa waziri anayehusika na wizara hii hapa ya utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Harrison Mwakyembe. Aliendelea kwa kuandika, bila tuzo sawa na kujitekenya na kucheka wenyewe na kutumia nguvu kubwa kuwaaminisha watu kuwa wewe ni bora au mziki wako ni bora zaidi. Ni ngumu kujua kazi zako zina mapokezi gani, kwa sababu unaowaona wakijirekodi video na kukutumia ni mashabiki zako tu, wale wasio mashabiki zako mtazamo wao huujui. Tuzo ni kipimo cha msanii yeyote duniani kujua wapi umelegeza ili next ukaze ukikosa. Zinakufanya ujitambue na ujue level yako, lakini pia zinatia moyo na hamasa ya kufanya kazi. BASATA, Harrison Mwakyembe, alafu akaweka tuzo, tuzo, tuzo. Hiyo ilikuwa ni mwisho wa kunukuu jumbe tofauti kutoka kwa Harmonize, na alikuwa akihimiza sana kurudi kwa tuzo ili kurudisha ile heshima ya muziki wetu. Zimekosekana kwa muda mrefu. Pia wewe kama Mtanzania ulikuwa ukifuatilia namna ambavyo kina 20% walijichukulia tuzo 5 kwa usiku mmoja na wengine wengi ambao waliweka historia pia kwenye tuzo zetu za Tanzania, unapenda kuziona zikirudi kwa mtazamo wako, pia unaweza ukaniachia comment hapo. Lakini pia una lipi kwa haya ambayo ameongea Harmonize, na wewe pia una yapi ya kuwafikishia BASATA pamoja na Harrison Mwakyembe mwenyewe kuhusiana na issue ya tuzo? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Tutaendelea kufanya jitihada za karibu kuweza kumpata katibu pale na baba yetu pia Harrison Mwakyembe kuweza kufahamu wao pia wana mtazamo gani juu ya hiki ambacho anakiona Harmonize kurudisha tuzo ili kurudisha pia heshima ya muziki wetu.